Cha kwanza tunawaahidi wanatemeke kwamba miradi yote ya kimkakati ya Dr. John Pombe Magufuli, sisi kama viongozi na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tutasimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba fedha inayotoka iwe sawa sawa na thamani ya mradi unaojengwa. Mradi huu kama mnavyoona hapa ni mradi ambao gharama yake karibia bilioni 217 hivi ambao zitatumika kuweka mradi ukae sawa sawa. Sasa tuwezi tukawacha unakwenda hivi hivi bila kusimamia kwa karibu. Na huu ni utaratibu wetu wa kawaida kama wilaya kusimamia miradi hii. Lakini tumegundua kwamba kumekuwa na ubadilishwaji wa matokeo ya majaribio mbalimbali kwa ajili ya kusimamia ubora wa mradi huu, na ukemea kwamba usirudie tena, hasa kwa maeneo yale ambayo wanafanya testing, kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi kutoka hii taasisi hii ya Sinohydro ambayo wanawasababisha vijana ambao wanapima yale matokeo ili mradi uweze kuwa sawa sawa, wanaita test, wanataka kubadilisha data. Nimekemea isitokee tena jambo kama hili. Na TANROADS, na kiongozi sio TANROADS, kiongozi kutoka TANROADS ambaye anasimamia hapa amekiri kuliona hilo na wanalifanyia kazi. Sasa maelekezo sisi kama wilaya ni kwamba wale wote ambao wamehusika kubadilisha data au matokeo ya majaribio ili kulinda mradi wa kimkakati kama huu, hatua za kinidhamu na za kitumishi wanavyofahamu wao au za kikandarasi zichukuliwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu hii imeonekana kwamba ndio mtindo ambao wanauchukua huo, na imefikia hatua ambayo yule tuseme ni engineer au laboratory technician akifanya kazi yake bora kama hiyo na akatoa data sahihi, wao wanamfukuza kazi. Kuna mmoja ambaye anataka kumfukuza kazi, tumeelekeza na kwamba na washukuru sana, wamemrejesha kazini. Sasa wale waliosababisha hiyo, hatua za haraka zichukuliwe ili wasiendelee kuharibu mradi wetu huu. Kuna maeneo ambayo tumepita pia tumeona ubora umekuwa ni wa chini sana, na washukuru TANROADS, maeneo mengine wamegundua wanafanyia kazi, na yale ambayo tumeonyesha leo kama hapa alikuwa hawajaangalia kwa makini, wanakwenda kuyafanyia kazi. Sasa hii ni kwamba wafahamu wa kandarasi, sisi kama serikali ya wilaya ya Temeke ambao tunamwakilisha Dr. John Pombe Magufuli tuko macho na vyombo vyote viko macho kuangalia kwamba miradi hii inaisha kutokana na thamani ya fedha ambayo tulioiweka. Kwa hiyo kuanzia sasa ule mpango kazi ambao tulikubaliana uje haraka iwezekanavyo. Miezi mitatu iliyopita tuliwaambia Sinohydro walete mpango kazi. TANROADS wamewasimamia vizuri sana, lakini wamepeleka mpango kazi ambao hauna uhalisia. Wameelekezwa na TANROADS waende wakaurekebishe. Sasa warekebishe haraka sana ili tuweze kufahamu mpango kazi wao kwa mwaka mmoja na nusu uliobaki, maana hii ni kazi ya miaka mitatu. Mwaka mmoja na nusu umeshapita, badala ya kuwa zaidi ya asilimia 50 mpaka leo hii wako asilimia 10 peke yake, na sisi tutaka leo hii wawe zaidi ya asilimia 20, kwa sababu miezi mitatu iliyopita kwa asilimia 8, ina maana kwamba wameongeza asilimia 2 peke yake. Sisi hatuwezi kukubali uzembe wa namna hii, na hawa Sinohydro ndio tatizo. Sisi kama serikali ya wilaya tunaona kwamba tumeanza kuwa na wasiwasi na Sinohydro. Wenzao, wakandarasi wenzao wanaitwa CCECC ambao walifanya mradi kama huu Ubungo, na ambao pia mradi huu wanafanya kutengeneza vile vituo vya mabasi yaendayo haraka. Wao wako zaidi ya asilimia 70 na walipewa mikataba hii wakati mmoja. Wenzao wako zaidi ya asilimia 70 ninapozungumza leo hii. Wao mpaka leo hii Sinohydro wako asilimia 10, na wananipa sababu ambazo hazina msingi kwa kweli. Wenzao wanatoka kule kutoka wao, wenzao wanafanya kazi kama ya kwao, fedha wanalipa kwa pamoja. Wao wako zaidi ya asilimia 70, lakini Sinohydro wako asilimia 10 peke yake. Hatuwezi kukubali kabisa kabisa. Sasa wana mikataba yao wao wenyewe, wana wasimamizi wao wao wenyewe, na wasimamizi wakuu wameniahidi wanakwenda kulifanyia kazi. Sisi tungependa lifanyiwe kazi haraka sana, hasa kwenye mradi wa kimkakati ambao unaingia fedha nyingi. Wanatemeke wanasubiri kuanza kunufaika na mradi huu.